Kuijua thamani yako ni pindi unapodharauliwa na yule uliyempa moyo wako na ukamfanya mtu sahihi kwenye maisha yako ili akuweke kwenye majuto. Ni pale unapokutana na walioachwa kama wewe. Mtu anaweza kukuona hufai baada ya kukukinai, lakini ni kwa sababu hakuja kwako kwa upendo, bali aliongozwa na matamanio yake kwako. Maana yake wewe ni mzuri, ila tatizo hakuwa na malengo nawe. Na inawezekana uzuri wako ndio unaosababisha tamaa kwa wengine, ama la ni kutokana na mapokeo yako, hata mtu akakuchukulia udhaifu. Kwa kuwa hajaondoka na uzuri wako, amekuachia, iweje unalia sasa? Hebu mwache aende ili na wewe ubaki kama ulivyo, maana huwezi kulazimishwa kupendwa kamwe. La kama unajitafutia matatizo ya moyo. Je, unafikiri yeye ndio amekuwa wa kwanza kukuacha ama wapo au yupo mwingine aliyekuacha? Kama yupo au wapo, basi jichunguze, kwa nini uachwe na uko mzuri? Mimi sitaki kuficha. Ikiwa ndo umeachwa mara ya kwanza, hesabu ni bahati mbaya, ila kama ni zaidi ya mara moja, naomba nikupe makavu. Maamuzi yako kutoa nafasi bila kujua sababu ya mtu kukutaka inakugharimu. Kama hauko mrahisi, basi unatawaliwa na upweke, hata unajikuta unazoazoa tu, kwani unajiumbulia matapeli wa mapenzi. Jipe ujasiri kujikana ili ujue kipi kinachokuponza kwenye mahusiano yako. Je, ni kwa sababu unatafuta mtu kwa ajili ya replacement au unatafuta mtu ili kutimiza haja zako za mwili? Na kama ndivyo ufanyavyo, unajiroga mwenyewe. Wala usisumbuke kutafuta mchawi katika mahusiano yako, maana hali hiyo iliyokupelekea kuingia kwenye mapenzi, hiyo ndiyo inayoweza kukutupa kwenye mateso. Mapenzi yanapatikana kwa saini. Yaani, ikiwa unamchukulia mtu by the way, niamini atakuchukulia kama kiburudisho. Halafu nikukumbushe, mapenzi yanajengwa na mazoea. Wakati unaingia mahala kwa sababu zako, mwisho wa siku utajikuta umemzoea mtu, na mazoea hujenga upendo. Ikumbukwe kwamba uliingia kwake kwa sababu, lakini ushampenda. Je, unajuaje kama hakujua kwamba ulikuwepo kwa sababu zako? Huwezi kuyadanganya mapenzi, ila mapenzi yana tabia ya kudanganya. Ndio maana watu wengi tunajikuta tunazama bila kujua. Pingana na mihemko yako. Unapokuwa unahitaji mtu kwa ajili ya furaha na amani yako, kwani akikubalia ni mihemko yako, wala sio wewe. Be careful. Mimi ni Mary Joseph na hii ni Love and Life Motivation.